MAM Média, la voix qui informe le monde.
Un, deux, trois. Usipende dunia wala maneno katika dunia. Usipende dunia wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi. Tunasumbukia mambo ya dunia. Un, deux, trois. Tunasumbukia mambo ya dunia, tunasahau yako makao ya milele. Tunasumbukia mambo ya dunia, tunasahau yako makao ya milele. Kule mbinguni, mbinguni kwa Baba tutaishi kwenye makao ya milele. Hakuna njaa, hakuna njaa au shida, mateso ya dunia yote yatakoma. Kule mbinguni, mbinguni kwa Baba tutaishi kwenye makao ya milele. Hakuna njaa, hakuna njaa au shida, mateso ya dunia yote yatakoma. Tutaishi na Yesu na malaika mbinguni. Tutaishi na Yesu na malaika mbinguni. Walozi hawatakuwa na wezi hawatakuwa, furaha ya milele tutaiona. Tutaishi na Yesu na malaika mbinguni. Walozi hawatakuwa na wezi hawatakuwa, furaha ya milele tutaiona.
Kanisa la Bwana. Somo letu la leo linasema kuhusu Yosia mtoto aliyependa Mungu. Baada ya kuanza somo letu, tutanyenyekea kwa ombi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba upate kubariki somo hili la watoto, na tunabariki watoto wapate kusikia somo hili libaki kwa Mungu. Amen. Msomaji atatusomea katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34 mstari wa kwanza na wa pili. Sura 34.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 34 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Amina.
Hapa Biblia inatuonyesha Yosia alikuwa mfalme na miaka 8. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni lazima uwe mtu mzima kabla ukuwe mtu wa Mungu. Hapana, lakini hapa wanatuonyesha tuanze kutumikia ujana wetu kabla tujakuwa wazee. Lakini Biblia inatufundisha kwamba hata watoto wanaweza kumtumikia Mungu na wangali watoto. Na watu wengi wanajiulizaka hayo mtoto anaweza kuwa mfalme na hayakomana. Tutasoma katika kitabu cha
Sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Amina.
Hapa wanatuonyesha kama vile Yosia alikuwa mtoto lakini alikuwa mfalme na alikuwa mtumishi wa Mungu akikomala, na Mungu akambariki. Kisha Yosia alikuwa mtoto ambaye alikuwa mtiifu sana kwa Mungu na alikuwa mtoto wa Daudi, kwa sababu Daudi naye alikuwa akimsikiliza Mungu. Lesomo morale yetu nasema tumtumikie Mungu wakati wa ujana wetu kabla hatujakuwa wazee, kwa sababu wazee hawajakuwa tena kutumika. Ya pili, na tumejua vijana wanakuwa na nguvu sana za kutumika. Amen. Tunaita Ansia Ale kutuomba maombi.
Tunakushukuru Baba yetu kwa somo hili nzuri. Tumejifunza kwamba Yosia alikuwa mtoto mdogo wa miaka 8, lakini alikutumikia wewe. Watoto hawa tunawaomba hata kama wanakuwa na umri mdogo, wajaze Roho wako Mtakatifu, wakuwe watumishi wazuri. Wazazi wetu waendelee kuwabariki ili waendelee kutulea katika njia zako. Mwalimu wetu waendelee kumzidishia vipawa, waendelee kumubariki katika jina la Yesu. Amina.